Kibiblia kuna mambo mengi yanazungumzwa sana kwa habari ya wachungaji na makuhani. Na unajua mtoto anapokuwa mdogo, mzazi ama mlezi ana wajibu na ana jukumu la lazima la kufanya mtoto apate chakula, aweze kula, apate lishe ya virutubisho vyote ili aweze kukua vizuri, asidumae wala asipate changamoto yoyote. Mtoto haamui anachotaka kula, lakini mzazi na mlezi ndiye anaamua nini mtoto ale. Mtoto akimpangia mzazi kitu cha kula, hapo mzazi malezi yamemshinda. Lakini mtoto anapaswa kula chakula ambacho anaandaliwa na mzazi. Ndiyo, kuna nyakati tunaona watoto wanakataa kula chakula, aina fulani ya chakula, lakini haimaanishi usimlishe, kwa sababu ni kwa faida ya afya yake na ukuaji wa mtoto. Kwa hiyo mtoto asipokula chakula ambacho anapaswa kula, kuna madhara yanaweza yakatokea. Anaweza akapata madhara, akapata maradhi, akapata magonjwa, anaweza akadumaa, anaweza akapungua mwili, akakonda, anaweza akafa pia, anaweza akafa kwa sababu mtoto amekataa kula chakula ambacho anapaswa kula. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtoto atalishwa mara zote chakula chochote ambacho mlezi ama mzazi alichomwandalia. Kwa hivyo kanisa letu pia liwe tayari, kanisa la Kristo liwe tayari kukaa na kujifunza na kufundishwa na kupokea mafundisho na chakula kile ambacho Kristo anataka kanisa lijifunze. Chakula au mafundisho yale ambayo Kristo au Mungu amempa mtumishi wake mchungaji ili awapatie watoto wake, alipatie kanisa, na sio kanisa liamue aina ya mafundisho ambayo wao wanataka kuyasikia. Kanisa la leo tuwe makini. Naomba nipitie maandiko kadhaa na wewe utafakari, wachungaji mtafakari, kanisa litafakari nini ambacho neno la Mungu linasema na kipi ambacho tunaweza kurekebisha na kujifunza. Na Mungu anatutazama na Mungu anatarajia mambo kadhaa kutoka kwetu sisi kama kanisa, kama watoto wake. Bwana Yesu asifiwe.